Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God has made. And he said to the woman, "Has God indeed said you shall not eat of every tree of the garden?" And the woman said to the serpent, "We may eat the fruit of the tree of this garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, You will not surely die." Ameanza kubadilisha. For God knows that in the day you will eat of it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleased to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of it fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then the eyes of both of them were open, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together, and made themselves covering. Twende mpaka verse 10. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden and in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the tree of garden. Then the Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?"
Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona ni wakati wa uumbaji, wakati Mungu alikuwa amemweka Adamu katika shamba la Edeni na akamwambia ya kwamba mna uwezo wa kukula matunda yote yaliko katika shamba hili, lakini msikule ule mti mmoja ulio katikati ya shamba. Na hapa adui ambaye ni shetani akanyemelea mwanamke. Biblia inasema ya kwamba adui shetani, the serpent, alikuwa mjanja sana, akamnyemelea mwanamke akamwambia ya kwamba Mungu aliwaambia msikule mti huo ili msijue mema na mabaya, lakini akamwambia kwamba hata mkila hamtakufa. Na Mungu mwenyewe alikuwa amesema kwamba msikule ule mti ulio katikati ya shamba maana mtakufa. Lakini sasa adui amekuja na akabadilisha story na akaleta story yake. Wakati mwanadamu alikosa kutii sauti ya Mungu, hapo ndipo mwanadamu dhambi ilipoingia, utukufu wa Mungu ukaondoka katika maisha ya mwanadamu. Man lost his glory through sin. Tulipoteza utukufu wakati the moment dhambi iliingia, tulipoteza utukufu wa Mungu. And that's why unaona ya kwamba baada ya kukula lile tunda waliweza kufunguka macho yao, wakaanza kuona wako uchi, na baada ya kuona wako uchi wakaanza kutafuta majani ya kufunika uchi wao. Baada ya kufunika uchi wao, Biblia inasema ya kwamba wakatoroka katika uwepo wa Mungu. Ilikuwa ni desturi ya Mungu kila wakati yeye alikuwa na muda na wao. Wakati hatukuwa tumefanya dhambi, kulikuwa na ule ushirika wa karibu na Mungu, kulikuwa na yale mapatano na Mungu. But the moment sin enters in the life of man, kukawa na ile separation, kukawa na uadui kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini mchana wa leo na asubuhi ya leo, huyo Mungu ambaye Anarejesha, ni mwaminifu kuturejeshea hata kile ambacho tulipoteza, hata kile ambacho kiliondolewa ndani yetu. Mungu wetu ni mwaminifu na anarejesha katika jina la Yesu. Haijalishi ni nini umepoteza kama jamii, haijalishi ni nini umepoteza kama wewe mtu binafsi. Wengine hawana afya ya mwili, wengine wamepoteza tumaini, wengine wamepoteza mawazo. Hata unapowaza hawazi vizuri. Nimekutana na mtu ananiambia ya kwamba siku hizi sioni kama ninawaza sawa. Mtu alikuwa sawa na all of a sudden mawazo yake ikaibiwa, mawazo yake ikachukuliwa. Badala aende kazini, anaona ni vizuri akae peke yake, hataki kuongea na mtu, hataki kukaribia mtu, mawazo imechukuliwa. Lakini mchana wa leo kuna Mungu ambaye anarejesha hata utukufu wa kwanza ambaye tulipoteza. Our God is faithful and just to forgive and to restore whatever we have stolen. Mchana wa leo na asubuhi ya leo nataka kukutia moyo mpendwa. The moment we return to our God, He is faithful to restore His glory even as a nation. Mahali tumepoteza utukufu, mahali tumepoteza uwepo wa Mungu katika nchi ya Kenya, Mungu wetu ambaye ni mtawala anaenda kurejesha katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Mungu anarejesha utukufu wake the moment we return. Jana Pastor Saya akawa anaongea kuhusu the prodigal son. Alipoenda na akakula raha, alienda mtu ambaye alikuwa na mali mingi, alipotea mtu ambaye kijana ama mtoto ambaye alikuwa amevikwa vizuri, alikuwa na afya yake, lakini alipoenda alienda akadhoofika kule, alienda akateseka kule, mpaka alipojirudi, until he came back to his senses. Hapo ndipo urejesho ilianza. Akaona sio vizuri niteseke hii mateso ninateseka, na watu katika nyumba ya baba yangu wanakula na kusaza. Lazima Mungu atusaidie wete mahali tulipoteza njia kama nchi, kama familia, kama kanisa, mahali tulipoteza njia, we have to come back and declare to God that restoration lazima irudi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima to come back to our senses ili Mungu aweze kurejesha chochote ambacho tulipoteza, chochote ambacho tuliibiwa. Ni lazima kuwe na return, lazima turudi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima turudi katika ukweli. Lazima tuwe watu wa kweli. Lazima tuwe watu wanasimamia kweli. Lazima tusiwe watu wanapita kando na kando. Lazima tuwe watu ambaye wanapita njia iliyo sawa ili tuweze kurudisha utukufu wa Mungu. Lazima tuwe watu ambaye wanaongea ukweli. Hawa majamaa walipoasi waliona ni vyema hata kukawa na blame game. Huyu ndiye aliniambia. Mwanaume anasema si ni huyu mwanamke ulinipatia. Mwanamke naye anasema si ni huyu, hii nyoka ndiye amenidanganya. Kukawa na blame game. Wakati huu sio wakati wa kufanya blame game. Ni lazima tubebe makosa. Tubebe makosa kama taifa. Tubebe makosa kama Wakenya. Makosa ya nchi yetu lazima tuwekelee kwa mabega zetu na tumwendee Bwana, tumwambie Mungu wetu, mengine yalifanywa na mababu na mababu, lakini Bwana tunakurejeshea, tunarejea kwako kama watoto ili utusamehe, maana hatutaki kuona taifa likiingia pabaya, nchi ikiangamia tukiwa. Lazima tubebe huo mzigo na tumwambie Bwana, ndio hawa sisi tumekuja, utusamehe. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kusimama na kusema hapana, ni uongozi ambaye tuko hauongozi vizuri. Hapana, ni huyu kiongozi ambaye amekalia kiti ndio hatupeleki vile inafaa.
No, hakuna blame game. Ni wakati wetu tusimame, tumwambie Bwana tunatubu dhambi na makosa ya nchi yetu. Ni sisi Bwana tumefanya, ni sisi Bwana tumefanya. Hatuwezi jificha makosa. The moment you have sinned against God, don't hide. Utahide wapi? Utajificha wapi? Jitokeze, mwambie Bwana nimeasi, nisamehe. And that's why I love watoto wetu siku hizi. Kijana unaona, ndio niliona tukiwa na conference ya vijana. Wale vijana ulikuwa unaona wakiimba hapa, hata wakiongoza. The moment kuna itano altar call, anajitokeza. Maana anaangalia mienendo, anasema hata kama ninaimba kile nimefanya, siwezi toroka Mungu, siwezi jificha. It is good to be open before God. Kuwa muwazi mbele za Bwana. Mwambie Bwana nimetenda hiki. Mwambie Bwana nimepotoka katika njia zako. Maana unaweza jifariji useme ya kwamba siwezi tokea, watu wataniona aje na wanajua mimi nimeokoka. No, tokelezea, mwambie Bwana nimeasi. Bwana nimeasi mbele zako, nisamehe, nionee huruma, nionee huruma. Kuja kama ule mtoto mwana mpotevu, mwambie Bwana nimerudi nyumbani, nisamehe, nimekosea, nimeharibu mali mingi, nimepotea kule mbali, lakini Bwana ninarudi nyumbani, nipokee kama mwanao, nipokee kama mwana. Na Mungu ni mwaminifu, haijalishi kiwango ya dhambi, haijalishi dhambi zako ziko kiwango gani, Mungu wetu ni mwaminifu. Maana Biblia inasema ya kwamba katika Warumi 3:23 ya kwamba all have sinned and fallen short of the glory of God. Tumepoteza utukufu wa Mungu kupitia dhambi, kupitia makosa ambayo tunafanya mbele za Bwana. Lakini kama tutamrejea Bwana na kutubu dhambi zetu na kufungua mioyo yetu, kurarua mioyo yetu mbele za Bwana, kuwa wazi mbele za Bwana, anasema yeye ni mwaminifu kutusamehe. Si kuona makosa yetu tukajificha, si kuona makosa yetu tukaanza kupotea. Mungu, utampotea mpaka lini? Utapotea mpaka wapi? Na kila mahali, hata unapoingia, hata katini ya kitanda, hata hapo bado wako, hata uende kuzimu bado wako, maana alichukua funguo, na kwa hivyo yeye amebeba funguo ya maisha yako. Usipotee mpendwa, wakati unaona njia zako hazienendi kulingana na mapenzi ya Mungu, mrejee Bwana katika hali ya toba, mrejee Bwana katika hali ya kufungua moyo wako. Mwambie Bwana, niko hapa, nimeasi kama mwanadamu, nimeasi Bwana, lakini wewe umejaa huruma na neema. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu anayeleta urejesho. Wakati tunafungua mioyo yetu, wakati tunakuwa wazi mbele za Bwana, wakati tuna huo moyo wa kutubu, maana yeye hupendezwa na moyo unayebondeka na kuvunjika mbele zake. Anapendezwa na huo moyo, na huo moyo ndio Bwana anatafuta katika hizi nyakati za mwisho. Bwana anatafuta mwanadamu ambaye atafungua moyo wake, ambaye atasimama na kusema, Bwana, tujifiche wapi? Tuende wapi? Tutoroke uwepo wako? Mungu wetu ni mwaminifu. Tusimame kwa miguu yetu. Our God is faithful. Hatutajificha hata kama tumetenda nini, hatutajificha na uwepo wa Bwana. Tutakiri dhambi zetu, tutakiri makosa ya nchi yetu, tutakiri makosa ya taifa yetu, na tumwambie Bwana, tuko hapa, hatuwezi potea. Tuko hapa Bwana, utusamehe. Tuko hapa Bwana, tusamehe. Hatutafunika makosa yetu, hatutajiundia mavazi ya kufunika dhambi zetu. Tutamwendea Bwana, tumwambie ni sisi tumeasi, ni sisi.
Sisi tumefanya mabaya, ni sisi tumemwaga damu isiyo na hatia, ni sisi tumeonea wajane, ni sisi tumeonea mayatima. Bwana utusamehe. Ni sisi tumekosa kufanya haki, maana mahali haki inahitajika hatujafanya, lakini Bwana utusamehe. Inua mikono yako juu as a sign of surrender, mwambie niko hapa Bwana, nisamehe Bwana kwa ajili ya kanisa lako Bwana, unisamehe kwa ajili ya viongozi wetu Bwana, unisamehe kwa ajili ya taifa la Kenya Bwana, utusamehe kwa ajili ya viongozi wetu Bwana, utusamehe mahali hatujatenda haki inavyostahili Bwana, tunaomba msamaha mahali hatujatenda kadiri ya makusudio yako Bwana, utusamehe. Tuende wapi Bwana? Tutoroke twende wapi? Tutoroke twende kwa nani? Na wewe ndiye una neno la mwisho Bwana, tunakurudia hata kama dhambi zetu zinakaa aina gani, wewe ni mwaminifu kutusamehe, wewe ni mwaminifu kututakasa katika jina la Yesu, maana huruma zako ni za wakati wote, ni kwa ya majira yote. Na asubuhi ya leo Bwana, tunatubu dhambi zetu, tunatubu dhambi zote tuliyoyatenda Bwana, yaliyotendwa na waliotutangulia Bwana, tunatubu, utusamehe, tuone rehema, tuone huruma. Wewe ni mwingi wa huruma na neema. Asubuhi ya leo tunakiri Bwana mbele zako Bwana, tunakiri Bwana katika jina la Yesu, tusamehe Bwana. Hatuwezi jificha, hatuwezi ficha uso wako Bwana, utusamehe, maana wewe uko kila mahali, katika kila mahali, kila wakati. Bwana utusamehe katika jina la Yesu. Samehe kanisa lako, samehe kanisa lako Bwana, samehe viongozi wa makanisa mahali Bwana tumetenda maovu, tumetenda mabaya, utusamehe mahali tumekuwa hatuko mfano mwema wa kuigwa na wengine, kama vile unasema ya kwamba sisi ni chumvi, mahali hatujaleta ladha, mahali hatujakuwa barua inayosomeka na wengi, si utusamehe Bwana mahali tumekuwa kikwazo na kizuizi ya wengi kuingia katika nyumbani mwako, si Bwana utusamehe, si Bwana utusamehe, si Bwana utusamehe mahali chuki ilinua katikati yetu Bwana, si Bwana utusamehe, si Bwana utusamehe mahali tumemwaga damu isiyo na hatia kupitia chuki Bwana, si utusamehe, maana anayechukia ndugu yake amefananishwa na muuaji. Mahali mikono yetu imemwaga damu Bwana, si utusamehe Bwana, si utuoshe, si ututakase tena, si utusafishe tena katika jina la Yesu. Tunaomba utakaso, damu inayenena utakaso ndiyo tunayetangaza asubuhi ya leo. Hiyo damu Bwana ikanene utakaso, ikanene utakaso, ikanene utakaso. Tutakase uliye hai, tutakase Jehova, tutakase Mwokozi, tutakase Imanueli, maana bila utakaso wako
Maisha yetu inaweza angamia. Father, we give you all the glory. Restore your glory in our lives, Lord. Restore your glory in us, oh my Father. In the mighty name of Jesus Christ.